Okay, ebana, tunaendelea na sakata la yule binti ambaye alikuwa amebakwa, na kama ambavyo tuliripoti jana ya kwamba kesi ilifunguliwa kwa yule mama ambaye anasadikika kwamba yeye ndiyo ambaye amewezesha kitendo kile cha ubakaji wa binti wa Yombo. Sasa habari kubwa leo ni kwamba afande yule hajafika mahakamani. Baada ya leo hii kesi ndio ilikuwa inaanza kusikiliza kama ambavyo jana tulikwambia tarehe 23 ambayo ni leo, mahakama kutoka Dodoma ilitakiwa isianze kusikiliza kesi hiyo ya afande mama yule Fatma kwa ajili ya kesi hile ambayo anatuhumiwa yeye kuwezesha wale vijana kumlawiti na kumbaka yule binti wa Yombo. Sasa leo hii ilitakiwa afike mahakamani, lakini hakuweza kufika mahakamani kulingana na taarifa ambazo tuko nazo. So kulingana na taarifa hiyo, mahakama ya mkazi Dodoma imepanga tarehe 5 Septemba mwaka 2024 sasa kutoa hati ya ukamataji wa mtu huyo anayetambulika kwa Afande Fatma Kigondo. Kwa hiyo mahakama leo hii baada ya afande huyo ambaye anafahamika kwa hivyo jina lake ni Fatma Kigongo hajatokea mahakamani leo, basi imeamuru mtu huyu inatakiwa apatikanike hiyo tarehe 5 Septemba mwaka 2024, ambapo inadaiwa tukio la kubakwa na kulawitiwa kwa binti yule wa Yombo endapo kama hatofika mahakamani kuhusiana na kesi hiyo ambayo amefunguliwa inayomkabili afande huyo Fatma Kigondo. So hatua hiyo inakuja baada ya mlalamikaji ambaye pia ni wakili Paul Kisabo kumfungulia kesi namba 23627 ya mwaka 2024. So afande Kigondo ambapo ambayo inamhusu afande Kigondo, ambapo kesi hiyo ilianza kusikilizwa saa 6 mchana hadi saa 6 dakika 52 mchana mbele ya hakimu Francis Kisenyi. Kama ambavyo tulikwambia jana kwamba kesi hiyo itasimamiwa na hakimu huyo Francis Kisenyi na imefunguliwa na wakili Paul Kisabo, ambapo licha ya mlalamikiwa kupewa wito hakufika mahakamani leo hii na wamesema kwamba wote walipewa wito upande zote mbili, lakini pande za mlalamikiwa yeye hakufika mahakamani. So wakili Peter Madeleke alieleza haya waandishi wa habari akisema kwamba baada ya mahakama kujadili hoja hiyo imekubali ni wito uliotolewa jana, na bahati mbaya ama nzuri kwa sababu asizozijua afande hajafika mahakamani, hivyo imeomba na kutoa amri hati ya ukamataji itatolewa Septemba 5, 2024 ikiwa afande hatofika mahakamani na kukaidi amri ya mahakama. Hayo ambayo ameyasema leo hii Peter Madeleka pale mahakamani Dodoma, ambapo alikuwa na mteja wake sasa hapo Kisabo, wakili huyo ambao wamemfungulia mashtaka afande huyo Fatma Kigondo, yakimkabili kwamba yeye ndo amehusika na uwezeshwaji wa wale vijana kumbaka na kumlawiti binti yule wa Yombo. So wakili Peter Madeleka na mteja wake Paul Kisabo leo hii Agasti 23 majira ya saa 6 ambapo kesi hiyo ndo ilikuwa inasikilizwa, waliingia kwenye chumba cha mahakama ya mkazi mkoani Dodoma na kusikiliza kesi hiyo ambayo nimekuambia ni namba 23627 ya mwaka 2024 dhidi ya Fatma Kigondo ambaye anafahamika zaidi mitandaoni, watu wengi wanamfahamu kwa jina la Afande, na hata ukiangalia zile video za Yule binti ambaye alibakwa na kulawitiwa, vijana wale walikuwa wanamwambia amuombe msamaha afande kwa kutembea na mume wake. So ambapo binti huyo wa Yombo ambaye anatambulika kwa jina la XY kwa ajili ya kuhifadhi jina lake. So akizungumza leo hii na waandishi wa habari nje ya mahakama hiyo ya shauri hilo kusikilizwa na Mheshimiwa Francis Kisenyi ambaye yeye ndo hakimu ambaye analisikiliza shauri hilo, ambapo wakili Madeleka amesema kuwa shauri hilo kuna mambo kadhaa yamejadiliwa. Mojawapo ni kwa nini mlalamikiwa hajafika mahakamani, ikiwemo wito aliupata, hivyo ni wazi amedharau mahakama hiyo. So hayo aliyadai wakili leo Peter baada ya kutoka mahakamani na baada ya afande kutotokea pale kwenye mahakama ya Dodoma. Aidha, wakili Madeleka amesema kuwa shauri hilo wameomba mahakama kutoa hati ya kukamatwa kwa Bi Fatma kwa sababu hakufika mahakamani. Kwa hiyo mahakama kama ambavyo nimekwambia chini ya hakimu Francis Kisenyi ambaye yeye ndo analisikiliza shauri hilo, yeye ameamuru tarehe 5 Septemba ndipo ukamataji wa afande huo hati itatolewa. So basi hayo ndo mambo ambavyo yalikuwa leo hii mahakamani. So nikipita kwenye baadhi ya comment sasa tusome tuone maoni ya Watanzania juu ya hilo baada ya afande huyo Fatma Kigondo kutotokea mahakamani leo hii na wito aliupokea na yeye hajatokea. Sasa tuone maoni ya wadau mbalimbali ambao wameandika kwenye mitandao ya kijamii sasa Instagram. So kuna mtu yeye akaandika akasema, tufanye mpango wa Tanzania tumtafute aliko tutaweza tu. Mwingine akacomment akasema, watoe tu kauli kuwa jukumu la afande lipo mkononi mwa wananchi. Mwingine akaandika akasema, kupeleka wenzao mahakamani lakini yeye So mwingine akaandika maoni yake, yeye akaandika kwamba mashahidi wanajaa fuso da. So yeye amecheka maneno ya Peter Madeleka ambayo alisema ushahidi walionao wanaweza kujaza hata kwenye fuso. So mwingine akacomment akasema eti mpaka tarehe 5 mbali kote huko, afu akaweka emoji ya kulia. Mwingine akaandika akasema sisi tunamtaka huyo afande, si ndio jamani? Mwingine akaandika akasema kumbe ana kiburi eh. Mwingine akasema RPC Maria alitaka tumtetee shoga yake, kakutana na moto. Okay, hiyo ndo komenti yake. Mwingine akasema tumeenda vizuri hapa, wanataka kutupiga chenga, wanatukwepa, yani sisi na nyinyi Septemba 5 nayo ni siku itafika tu, yani hili jambo letu sote. So maoni yake yakawa hivyo. Kuna mwingine akasema ile shape yake. Okay, tuachane na komenti hiyo. So hizo ni komenti za baadhi ya wadau, na utaona komenti nyingi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanaonesha kutofurahishwa na sakata hili kila siku. Watu wengi wamehuzunishwa na kitendo kile cha wale vijana baada ya kumbaka binti yule wa Yombo XY na kumlawiti. Ni kitendo ambacho watu wengi wamekilaani, wanaharakati wa Tanzania wengi sana, kwamba ni kitendo cha kinyama sana ambacho kimefanyika. Na baada sasa ya video zile kuonesha binti yule akiambiwa na vijana wale kwamba amuombe msamaha afande baada ya kutembea na mume wa huyo afande, na vyombo ambavyo husika havikuweza kumkamata huyo afande ambaye inasadikika kwamba aliwatuma vijana wale kulingana na ile video clip na maneno mengi mitandaoni. Basi chama cha wanasheria walitoa tamko kwamba watatoa wawakilishi wao kwa ajili ya kumfungulia kesi afande, na tunaona siku kadhaa mbele wanajitokeza mawakili hawa Peter akiwa na mteja wake huyo Paul kwa ajili ya kumfungulia kesi Bi Fatma ambaye anasadika ndo afande ambaye amesababisha tukio hilo kuweza kuwezeshwa. Kwa hiyo amefungua kesi hiyo na kesi ilitakiwa anze kusikizwa leo, lakini afande huyo hajatokea mahakamani, na mahakama sasa imesema itatoa hati ya ukamataji wa mama huyo au bi huyo anayefahamika kwa jina la Fatma tarehe 5 Septemba. Kwa hiyo ngoja tusubiri nini ambacho kitafuata kuhusiana na sakata hilo, na baada ya mahakama sasa kutoa tamko hilo kwamba kama hatatokea basi Septemba 5 watatoa hati hiyo kwa ajili ya ukamataji wa mwanamke huyo ambaye inasadikika kwamba yeye ndo amefanya uwezeshaji wa jambo hilo. Nini maoni yako kuhusu hili? Drop comment yako sasa na wewe tuisome tuone unaonaje kuhusu jambo hili baada ya leo hii kesi kuanza kusikilizwa kwa ajili ya Bi Fatma na